Ni kama ndoto, ila ndivyo ilivyo, na ukisimuliwa waweza usielewe, ila ukiona kwa macho yako ndiyo utang'amua. Ni miezi 3 sasa tangu Mfalme Zumaridi ametoka gerezani. ZumaridiNews TV inakuletea shuhuda alizozitenda Mfalme Zumaridi kwa kipindi hiki kifupi. Hebu ushuhudie makubwa ya Zumaridi. Ni kijana Aliseni ambaye ameteseka takribani mwaka mmoja, hali yake ikizidi kuwa mbaya siku hadi siku na kufikia hatua ya kuwa mlemavu wa miguu na kushindwa kutembea. Mtazamaji, utashangaa kuufahamu mwanzo wa ugonjwa wake, ila ukweli ni kwamba ilikuwa ni siku moja akiwa amepumzika nyumbani kwa dada yake baada ya kuwa ametoka shuleni. Kijana Aliseni pamoja na mapepo kumtesa, bado alikamata mishipa ya miguu yake na kumfanya miguu yake ishindwe kutembea, iliyopelekea dada yake kumwekea vijana wa kukodi ili kumlinda usiku na mchana, hali iliyomfanya aanze kutumia magongo. Haya yamemtesa ndani ya mwaka mmoja. Baada ya kufika kwa Mfalme Zumaridi siku ya Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023, Aliseni alipata huduma ya utabiri. Tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023 alipata huduma ya ukombozi wa nafsi zake. Alihitaji kusujudu mbele ya Mfalme Zumaridi, ila alishindwa, akaanguka chini. Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023, Aliseni alipata maombezi katika madhabahu ya Mfalme Zumaridi.
Kamata katika jina la Bwana. Pepo iliyoshika miguu yako tembee. Kamata hiyo pepo inayoshikilia miguu tembee. Pepo ya samaa, pepo ya samaa, pepo ya samaa. Acha miguu hiyo, acha miguu hiyo, acha miguu hiyo, acha miguu hiyo. Pepo ya samaa. Shetani ibilisi aliyeshika miguu yako, pepo aliyeshika miguu yako, pepo aliyekamata miguu yako, kwa jina la Baba, pepo ya samaa, pepo ya samaa, achia miguu, achia miguu shetani, achia pepo, achia miguu pepo, loka, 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 pepo, achia sema, achia miguu, achia, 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 pepo ya samaa. Bwana wa Bwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, okota ufalme wa giza, okota, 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 pepo, achia miguu, pepo, wewe mlemavu, pepo, wewe mlema, pepo, wewe kiwete, pepo. Shetani na magongo hapa. Kamata wote na magongo. Wewe mtembea magongo kwa jina la Yesu, kwa jina la Mtawala, kwa jina la Yesu. Wewe mtembea magongo, kamata hiyo ya kutembea magongo kwa jina la Bwana. Jina lako Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo.
Na kufumbua, tukaona kitu ambacho hatukuwa tumekitaraji katika mboni zetu. Ndivyo hivyo kwa kijana huyu, atembea kwa miguu yake wala si kwa magongo tena. Hebu tusikie machache kutoka kwa baba mzazi.
Baba yake na kijana wangala. Njoo naye magongo ya kijana wako. Tuna Mungu wa kweli. Ana miaka mingapi ndo anaugua sasa hivi?
Ni kama mwaka mzima. Shukuru kuona ametembea. Sasa naomba tu ashikilie imani yake.
Imani, shike imani asiyumbe.
Ashikilie imani isije karudia tena.
Hairudii, ashike imani haitarudia. Unaelewa?
Nashukuru.
Ukiamini kabisa kwa Zumaridi, yaani hivyo umetembea milele yote. Yaani amini kabisa. Sawa mtumishi wa Mungu. Amini na utasoma. Kule kwa wachungaji wako ni fake. Ametembea. Huyu ametembea fake. Wanawatengeneza. Hapa ni original mwanangu, tumeanza kutupa magongo sasa hivi sasa. Tumeanza. Sema amen. Hii ndio hatua. Au sio watumishi wa Mungu? Hatua hii hapa. Tumeanza kutupa magongo. Safi kabisa. Kaweke mtumishi wa Mungu. Hapa anataka anatembea mwenyewe, tutaki mahali. Ainuliwe mfalme. Hebu sujudu leo, sujudu hapo. Haleluya! Shangilia kwa mfalme. Mwamuzi alikuwa nikamwambia jamani, mpelekeni hata sujudu, sio anaumwa sujudu, ameng'ania tu chini. Yaani watu sema amen. Haleluya! Shangilia Zumaridi! Shangilia ushindi! Shangilia uponyaji!
Ishara zako tumeziona,
Kama kofi Zumaridi!
matendo yako tumeona, ishara zako tumeziona.
Mtumishi atukuzwe baba yetu watumishi. Kweli muda huu sina mimi cha kusema, sina kwa kweli. Maana.
Maana hata kama nikiamua niseme shukrani zangu kwa baba yangu hapa, kweli siwezi nikamaliza. Nadhani na kila mtu kati yenu hapa anajua. Kiukweli mimi nimetembea na vitu tofauti tofauti ambavyo asingekuwa yeye, mimi sidhani kama leo ningekuwa nimesimama naye hapa naongea na nyie watumishi hapa. Mimi nimeanza kukua nikiwa nafuatiliwa na haya maagano, na mimi bibi yangu mzaa baba ambaye anamzaa baba yangu mzazi, yeye ndo amenirithisha mambo yote haya. Kwa hiyo yeye alikuwa ameamua mimi ndo nirithi, maana kwenye watoto ambao walikuwa wamezaliwa kwenye ukoo wetu, mimi bibi yangu ni mtu ambaye alikuwa ananipendaga sana, na ni mtu ambaye kiukweli ambaye alikuwa hapendi mtu yoyote aniseme vibaya, labda anione tofauti, alikuwa hapendi. Lakini hamna mtu ambaye alijua nia yake kwangu, hamna. Bali wote walikuwa wanajua ni mapenzi tu alionayo kwangu kama bibi yangu. Lakini alikuwa na mengine mipango yake pembeni ambayo sisi wenyewe hatukujua. Ndio maana watumishi kuona baadhi ya familia yangu wengi wako hapa kama kina Ana, Abigaili na mama Dina pale, hao wote ni watu ambao wametutangulia kwenye imani hiyo, wametuonyesha njia. Yaani isingekuwa wao, sidhani kama sisi tungekuwa hapa. Kweli tumeteswa na haya maagano kwa muda mrefu sana.
Unasikiaje miguu sasa? Ukiwa huwezi kutembea, unasikiaje?
Yaani miguu, mishipa ilikuwa ni mizima, maana mishipa ilikuwa haina tatizo lolote, lakini ilikuwa inalegea ndani kwa ndani, nilikuwa siwezi kusimama kabisa. Yaani nilikuwa naweza kusimama nikiwa na gongo, lakini nikiachia nilikuwa nadondoka chini ghafla. Nilikuwa siwezi hata kusimama mwenyewe, kutembea. Kuna muda mpaka na mikono yangu ilikuwa inaishiwa nguvu, nashindwa hata kushika kitu chochote kidogo. Hata kama hii mic hapa singeweza kuishika kwa mkono, maana mikono ilikuwa inalegea. Nikijaribu kushika kitu chochote kile kinadondoka. Kweli watumishi, yaani ilikuwa inalegea baba, ilikuwa inalegea sehemu za humu, nilikuwa siwezi kusimama, yaani nilikuwa nikisimama nadondoka, yaani nilikuwa ni mtu tu wa kutumia magongo masaa 24.
Miguu inalegea. Yaani kama vile Kristina aliyemuona ile juzi hapa alinikaba. Wakati nakumbatia watu ile usiku hapa. Nilikabwa. Kwani mimi yule mwingine yule. Akanishika kwanza. Alikuwa anajua kwamba natembea leo. Nikashikiliwa kabisa. Si ndio uzima wake?
Baba, mimi nilikuwa na ombi moja kwako, kwamba kama unaweza ukakubali mimi niache nifanye utakavyo wewe, tafadhali.
Anasema kama yes.
Kwamba nilikuwa nimesema hivi, ningekusihi na kuomba ifanye wewe utakavyo, bali isiwe mimi, iwe tu wewe, tafadhali baba.
Amina. Kwa kweli anataka yani mimi niwe kwake ndani yake nimfanye nipendavyo. Yaani yeye anakabidhi maisha yake yote kwa Mungu wa Zumaridi ndani mzima mzima. Pokea kwa jina la Zumaridi. Pokea unachokitaka, haja ya roho yako, pokea kwa jina la Bwana. Na shetani, mizimu ya kichawi ya kiganga haina nafasi tena kwako. Pangwa! Haina nafasi mizimu ya kichawi ya kiganga. Pangwa! Haina nafasi mizimu ya kichawi, mizimu ya kiganga kwa jina la Bwana. Saba. Kokoto, saba. Piga, vunja kabisa. Pokea uzima na ulinzi wa kimungu ukuzunguke katika jina la Mungu wa Zumaridi. Amen. Mwisho wa siku na shiraki na Steve hao hivi. Macho haambiwi tazama. Una macho yako kabisa, umeona huyu, umemuona. Katembea mbele yako.
Na huyu ndiye mama yake mkubwa asimulia kisa kizima Aliseni kufika kwa Mfalme Zumaridi.
Huyu kijana baba yake ni mdogo wake na Mzee Regan. Huyu kijana alikuwa mzima.
Unaona anafanana mzee babake.
Alikuwa mzima huyu kijana, alikuwa anasomea huko Burundi kwa Muharita.
Mpaka anatoroka hawajua alikoenda. Baadaye anaenda mitaani kurandaranda huko mitaani, baadaye wanamrudisha shule. Baadaye walimu wakamfukuza. Walipomfukuza akarudi nyumbani. Alipoenda nyumbani mapepo akawa yanamgaragaza, napiga kelele, wanafunga kamba na washinda, naongea maneno mengi. Wakati huo akanipigia simu, nikamuunganisha na Kefa. Kefa ndio alikuwaga anamuombea wakati baba, wakati alikuwa historia. Alimuombea sana kwa muda mrefu. Baadaye baba yake akaniambia, akaniuliza tufanyeje? Nikamwambia huyu tumsomee ramani, tutoe sadaka ya ukombozi. Na kweli alifanya hivyo. Alivyofanya hivyo, kwa sababu hakuwa karibu na moto, hakuwa karibu na neno tena, akarudi shule. Kurudi shule ndio tena yakampata kwa mara nyingine. Ndio akatolewa shule, sasa akarudishwa hapa Ngara, alikuwa na baba yake. Baadaye nawasiliana, nauliza jinsi anavyoendelea, wananiambia kwamba tena imefikia kutembelea magongo. Baadaye hapo nikaongea sasa na baba yake, nikamwambia sasa huyu mtoto anatakiwa aje hapa asomee ramani, atapona tu, hayo ni mapepo, sio kitu kingine, huyu atakuwa amebadilishwa. Baba yake sasa tulivyoongea kama Alhamisi, Ijumaa akawa amekuja. Namshukuru Mfalme Zumaridi.
Amina watumishi. Ndio hivyo sasa historia yake. Maana unasema ni maigizo. Kwa hiyo historia yake ndio hiyo. Full story. Mtoto huyo hapo mzee yani anafanana naye kabisa. Si ndio? Wanafanana mume wake na huyu. Ni huyu ni ndogo. Mdogo wake wanafanana kabisa. Mimi kwangu sina maigizo. Sinaga chenga, sinaga maigizo mimi. Mimi ni kweli tu.
Kikweli uponyaji wa kijana Aliseni umeamsha nyoyo za wanadamu wengi na kukiri kuwa hakika Mfalme Zumaridi ni Mungu, kwani wengi wao walimshuhudia alipofika kwa Mfalme Zumaridi akiwa anatembelea magongo na wakati mwingine kubebwa, lakini ameombewa siku moja na kupata uponyaji. Na huyu ni mmoja wa wazee wa kanisa ambaye alimpokea na kumshuhudia kipindi anawasili kwa Mfalme Zumaridi.
Kwa shuhuda wetu. Haya, ongea.
Siku ya Ijumaa nimetoka nyumbani kule, nikafika nikamkuta huyo kijana amekaa pale kwenye viti, amekalishwa mbele. Hapa kuna watumishi wa mjengoni, yeye akakalishwa hapa akasubiri ramani. Baadaye wakaja kumnyanyua, mnyanyueni huyu aende kwenye ramani. Akanyanyuka, wakamtembeza na magongo taratibu taratibu, namshuhudia kwa macho. Akaenda, na mimi baadaye nilifika sehemu ya kwenda kusoma ramani, nikawa nimeenda. Nashangaa leo baba katamka, imekuwa mtu katembea live kabisa bila chenga. Mimi ni shahidi, siku alimleta pale.
Umekuwa shahidi.
Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Abigaili Evaristi wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV, huyu ndio kijana aliyekuwa hawezi kutembea, aliyeletwa katika imani ya Mfalme Zumaridi akiwa anatembelea magongo takribani mwaka mzima, ana matatizo hayo. Kwanza alianza kama vile akachanganyikiwa. Ameingia mahali hapa siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 6 ndio ameingia mahali hapa, na leo ninavyoongea ni tarehe 7, na siku ya Jumapili ndipo alipokea uponyaji wake. Alikuja anatembelea magongo takriban mwaka mzima anatembelea magongo.
Miguu imeparalyze, miguu imekosa mawasiliano, misuli inalegea. Lakini baada ya kufika katika imani ya Mfalme Zumaridi akapokea uponyaji wake ndani ya siku mbili. Kaingia Ijumaa, Jumamosi akashinda magongo, Jumapili amekuja kanisani magongo. Lakini baada ya ibada alitupa magongo, akawa mzima, afya njema. Ametokea Ngara, ni mzima huyu hapa. Hata yeye anajishangaa, lakini kumbe ndivyo ilivyo. Huyu hapa ana miguu yake miwili, anatembea miguu yake miwili, hana shida yote ya miguu. Ni kama vile mimi nilivyosimama hapa, yeye ndivyo jinsi alivyo. Aliletwa na baba yake kutoka Ngara, lakini pia na familia yao tena inakaa Mwanza hapa, ndio address kuwaleta mali hapa. Kwa huyu ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Nyie mnatukana, endeleeni kutukana, lakini mimi nazidi kusonga mbele, nazidi kupepea. Kijana mdogo kama huyu shetani kama amemkalia, bado ni kijana mdogo mwenye nguvu zake, lakini shetani aliweka makao ndani yake kwa habari ya kutaka kumuumiza. Lakini kwa sababu alivyokuja katika imani ya mfalme, kama unavyomuona kijana mzima, na kwa Zumaridi hakuna maigizo. Umepitia wachungaji wangapi hapa?
Yaani ni mchungaji mmoja alikuwa ananikuta nyumbani kabisa, wanakuja wanaomba wanaondoka, hamna msaada wote.
Lakini hamna msaada. Nyumbani sehemu gani?
Nyumbani ni Kabanga, kata ya Ngara. Ngara ni wilaya, alafu kata Kabanga. Mimi nilikuwa naishi Kabanga wilaya.
Ulianza aje hadi ugonjwa? Unaweza kusema
Ugonjwa wangu mimi ulianza kawaida, maana ulianza kama ugonjwa wa kawaida, kama magonjwa wanaoumwa wanadamu wengine. Kwa baada ya hapo ndo nguvu za giza zikawa zinanivaa, muda mwingine zikawa zinanipiga huku na kule, zinanipiga kwenye ukuta, nyingine zinanitumia, nyingine zinasababisha naishiwa nguvu kabisa. Alafu siku moja nilipokuwa nyumbani Kabanga, ndipo nilianza kushikwa na huu ugonjwa wa kuwa kilema. Kwa hiyo nikaanza nikalegea miguu, nikalegea mwili mzima. Kwa hiyo kipindi hicho nikaanza kujisikia kuwa siwezi kutembelea miguu yangu, yani nikiwa nimesimama mimi mwenyewe. Kwa hiyo kipindi hicho miguu ilikuwa inalegea, mishipa ya umu ilikuwa inalegea, na mikono nilikuwa siwezi kunyanyua kitu chochote, nilikuwa siwezi kujihudumia kitu chochote, lakini nilikuwa nahudumiwa kila kitu.
inalegea pale una Kwa hiyo kuna hudumiwa
Kwa hiyo nilikuwa siwezi kujihudumia kitu chochote kile. Kwa hiyo nilikuwa natembea tu magongo, ananitoa hapo naenda huko natumia magongo, kufanya huduma ndogo ndogo, yani kama kuoga, nilikuwa najiosha, lakini nilikuwa naoga nikiwa nimekaa kwenye kiti, nanyanyua tu maji najimwagia. Ilikuwa ni huduma kama hizo. Lakini kujipa vitu vingine, kutembea, nilikuwa siwezi kabisa. Nilikuwa nabaki nimelala au nakaa kwenye kiti. Mtumishi, huu ugonjwa umenitesa kwa takribani mwaka mzima ambao nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote kile. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo mwili mzima ulikuwa umekufa ganzi. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote kile, watumishi wa Baba. Kwa mwili mzima na mikono ilikuwa imelegea, nilikuwa siwezi kunyanyua.
mwili mzima mpaka mikono hiyo. Kuna clip fulani nimerushiwa na Mama Rita. Ulikuwa ndani ya nyumba yake Mama Rita. Ulikuwa unapiga sana kelele, ulikuwa unasumbua watu mpaka Mama Rita akabidi akodi watu wakwenda kushikilia. Pale ulikuwa unajitambua au ulikuwa unajionaje?
Kipindi hicho nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa ndio mwanzo wa ugonjwa.
Ilikuwa ndio mwanzo wa ugonjwa.
Kwa hiyo ugonjwa ulianzia nilipokuwa shule. Kwa hiyo nilitoka huko, mimi natoka shule, kuna mtu msamaria mwema nilikuta njiani, nilikuwa miguu yangu imelegea siwezi kutembea. Alinichukua nikamwelekeza address ya sehemu ninapoishi, akanipeleka. Kwa hiyo kunipeleka nikapiga hodi, waje wakaja kunifungulia, wakina Matabu kuja kunifungulia, wakakuta nalegea. Kwa hiyo yule mtu ikabidi awape maelezo, akasema huyu mtoto wenu nimemtoa barabarani akiwa hawezi kutembea, akiwa hawezi kufanya kitu chochote. Ndipo wakanipokea nikakaa pale. Baada ya kukaa pale wakaniweka chumbani nikaenda kulala, ili wakidhani kuwa nilikuwa na ugonjwa tu wa kawaida. Maana nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nimepima nikakuta nina malaria. Kwa hiyo nilipowaeleza hivyo wakanipeleka nikalala nikapumzika. Kwa baada ya kupumzika, yani machozi yakazidi kunilenga, nikapata hisia kavu, mwili ukabadilika muda huo huo. Kwa hiyo wakina mama wakanikuta chumbani. Waliponikuta chumbani wakakuta nimebadilika. Kwa hiyo ikabidi wanishike, wakanishika wakaona kuwa nimewashinda nguvu. Maana nilikuwa na ufalme wa giza ndani yangu, nilikuwa na nguvu za kifalme za giza. Kwa hiyo kipindi kile nikatumia nguvu hizo kugombana nao za giza. Kwa hiyo wakanishika nikazidi kupigana nao. Kwa hiyo walipoona kuwa siwezi nikakaa chumbani, wakaniweka sebuleni kabisa. Wakaamua wakodi watu wa karibu hapo tunapoishi, karibu na karibu. Wakasema sisi tuna mgonjwa hapa, njooni mtusaidie. Kwa hiyo wakaja wakanishika, kwa hiyo nikakesha nao nagombana nao kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, hawakulala.
Wakalipwa asubuhi.
Yaani hamna, walikuwa tu ni watu majirani wa karibu, walikuwa wanakuja kutoa tu msaada wa kunishika. Wakaja wakawahudumia vitu vidogo vidogo hivi vya kukesha pale kuwasumbua. Kwa wakaja wakanishika, tukakesha nao tangu asubuhi mpaka usiku, mpaka asubuhi tena ikafika mtumishi. Nikazidi kukaa hivyo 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 hivyo. Baada ya masaa ndipo mama akatafuta msaada wa kumtafuta Mama Dina, akampigia simu. Akasema sisi huku hali sio nzuri, mtafute mchungaji yote au mtafute mfalme kama yuko karibu afanye nini, aniombee. Kipindi hicho ndipo Akamtafuta Kefa sababu alikuwa karibu.
Mimi nilikuwa gerezani.
Kipindi hicho akamtafuta, akampigia simu. Alipompigia simu akaja akaniombea, vikajaribu kupungua kabisa, nikawa kwenye hali yangu ya kawaida. Nilipokuwa kwenye hali yangu ya kawaida ndo Pastor Kefa akaniombea, nikawa kwenye hali yangu kabisa, nikatengamana, nikawa vizuri. Ndo nikarudi wapi? Nikarudi shule nikiwa niko vizuri. Baada ya kurudi shule tena ule ule ugonjwa ukazidi kujiimarisha nilipokuwa huko shule. Huko shule na hapo yanikuta maswaibu tena, nikashikwa na nguvu za giza. Ambapo nilikuwa natukana walimu, nagombana nao, napishana nao, nabishana nao. Kwa hiyo ikatokea kuna mwalimu nikabishana naye, nikamwambia hivi, alikuja kuniomba sweta, nivue sweta, niliweke pale maana tulikuwa tunasoma kwenye vipindi, kwenye madarasa. Haya nani, tukasoma, akaja akaniambia nivue sweta, nikalimnyima. Kwa hiyo nikamjibu vibaya sababu kipindi kile ulimwengu wa roho ulikuwa hauko vizuri. Kwa hiyo nimetandwa na giza. Kwa hiyo mwalimu akadhani kuwa nimemdharau. Kwa hiyo nikaamua nifukuzwe shule kwa maslahi ya kumdharau mwalimu. Kwa hiyo nikafukuzwa. Kipindi hicho huo ufalme wa giza ukazidi kunifuatilia mpaka nilipochukua maamuzi ya kutoka kabisa karibu na nyumbani. Ufalme wa giza ukanionyesha mwongozo mwingine, nikachukua mwongozo mwingine mpaka kwa kumaliza sikurudi. Niliposhika huo mwongozo nikaenda kwa shangazi yangu anaishi mkoa unaitwa Kayanza. Nilipoenda kukaa huko, nikakaa huko, nikakaa huko, kwa nikazidi bado ule ufalme wa giza ukazidi kuniingia, ukazidi kuniambia wewe hautasoma, hausomi, hautasoma. Kwa nikakaa na, yani nikakaa na hiyo ahadi.
Nasikia masauti.
Kwa nikakaa na hizo ahadi, mwisho wa siku baba ndipo akajua nilipo, babangu mzazi. Alipojua nilipo akaomba, akatuma nauli, akaomba niende wapi? Niende Kabanga. Kwa nilipoenda Kabanga, nikaenda Kabanga nikakaa. Kwa babangu naye akajua kuwa mimi nimekataa shule, maana alikuwa hajui kwenye ulimwengu wangu wa roho kuna nini. Maana yani kila mtu akazidi kuniambia wewe umetushinda, wewe umetushinda, yani wewe kila siku unaacha shule, mara maswali haya na yale. Kwa kila mtu alikuwa na maswali mengi dhidi yangu kwa matukio ambayo nimefanya. Kwa kipindi hicho shetani akazidi kunitumia ndugu zangu, mpaka baba yangu akazidi kunichukia, wakazidi kuninyima nafasi ya kufanya nini, ya kurudi shule. Kwa hiyo nilipokaa hapo ndipo baadaye ufalme wa giza ukanivaa. Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Uliponivaa ulianza kunivaa mida ya mchana, mida ya saa 11. Nilikuwa na dada yangu fulani hivi anaitwa Mama Neema, ana mtoto anaitwa Mama Neema, Mama Dina ndo anaye na Christina. Kwa nikakaa pale, alikuwa na mtoto mdogo anaitwa Mariamu, wewe mtarajia mchana mfano. Kwa hiyo kipindi hicho nikamshika mtoto wake. Sasa nikamshika kabisa, nikiwa nimshika kwa nguvu akiwa mtoto mdogo. Kipindi hicho nikaona kuna hali imebadilika, lakini Christina hakujua kinachonisumbua. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni usiku, nilikuwa nimekaa ndani. Sasa roho ikanijia ghafla. Nikaenda kuchukua mikuki, mipanga, nikaamua nitoke nje. Nilipotoka nje, na Christina akaniambia hiyo mikuki unaipeleka wapi? Nikamwambia hiyo mikuki naipeleka huko, naipeleka nilipokuwa naenda kulala. Akaniambia hamna, irudishe. Nikaamua kaininyang'anya nikairudisha. Kwa kuirudisha, yani akili ikawa haipo kabisa. Nilipofika ndani ndipo dadangu akampigia simu babangu, sema hivi, huyu mtoto amekuja huko amevurugwa, muangalie vizuri, maana anaweza kafanya vitu vingine huko. Babangu ndipo akaja akafungua mlango, nikaingia. Aliponiita akaniambia, wewe njoo hapa. Sasa kipindi hicho kwa ufalme wa giza nilikuwa simsikii, nikazidi kwenda. Maana nilikuwa nimetolewa na ufalme wa giza. Nikaingia chumbani kwangu, nikafunga milango. Kufunga milango, ufalme wa giza ukanivaa, nikashika machupa nikaanza kuyapiga nilipokuwa nimekaa. Nikayapiga akaanza kunipa alama huko kote na alama na hapa pote. Kwa hiyo alipoanza kujishika nikaanza kupigana na vioo. Wakaja wakuta niko napigana na vioo, nikaanza kupigana na ukuta, napigana na ukuta baba. Napigana na ukuta kabisa, na upiga vichwa, naenda napiga mabega, napiga migongo. Yaani nikafanya mambo ya ajabu ambayo mtu yoyote hawezi kufanya. Kwa hiyo nikazidi kupambana na hizo hali, wakaja wakanishika. Walipozidi kunishika nguvu zikazidi kuwa nyingi, nikapiga vioo, nikabomoa vioo mpaka kwenye ukuta. Kama ingekuwepo ushuhuda, tungeweka kwenye ukuta, wakatuma kabisa picha ambapo nimeweka damu kwenye ukuta, nimesambaza damu kwenye ukuta ambao yani bado hizo alama zipo.
Mpaka leo.
Nilipozidi kusambaza hizo damu, wakanishika, wakanipeleka sebuleni nikakaa. Nilipoenda kulala nikalala, wakamtafuta Madina, kwa bahati mbaya akawa hapatikani. Kwa ghadhabu za maombi, maana kila siku aga anaomba. Kwa sababu kumpata hewani inakuwa ni vigumu. Kwa hali ikazidi kuwasumbua watumishi, yani wakazidi kunishika, nikazidi kuwasumbua. Kwa ulimwengu wa giza ukazidi kunisumbua mpaka hapo. Kwa ndipo ilipofika majira ya usiku sana, mida ya saa 6 huko, walimpata Kefa, akaamua aniombee. Aliponiombea, akaniombea, nikapungua. Yani haya makali ya zile nguvu yakapungua. Yalipopungua ndipo nikakaa hapo. Hasa asubuhi, kwa vile chupa zilikuwa zimenikata kwenye miguu humu, nikawa siwezi kutembea. Nikawa nimebaki nimelala huko kote chini ya miguu na alama huko ambazo nilienda nakatwa na miguu na machupa. Na machupa ile naenda nikata humu, kuna nyingine humu Kwa nenda nakatwa na haya machupa haya. Hizi ni alama ambazo zimenipata kwenye machupa. Nikakatwa na machupa, nilipokatwa na machupa nikashindwa kutembea. Kwa bahati nzuri kwa kuna majirani walikuwa na vidonge vya madawa ya kupaka ili maumivu yaishe kwenye vile vidonda ambavyo nilikuwa nimepata makovu. Wakanisaidia wakanipaka, alafu vikakauka. Vilivyokauka, yani ule muda ule ule vinakauka, nikajaribu kusimama tu niwe mtu wa kawaida nitembee. Nguvu hapo hapo ghafla zikaisha. Zilipoisha nguvu zikaanza kulegea, nikaamua nishindwe kutembea kabisa. Nikaanza kutumia magongo. Wakaniambia wewe utakaa hapa. Kwa hiyo nikatumia magongo kwa takriban miezi 5 natumia magongo, mtumishi wa Baba. Nikatumia magongo kwa miezi 5. Ilipofika mwezi wa 5 hivyo mwishoni, nikaanza kudiriki kutoka kwenye magongo. Kuna mwingine alikuwa ananifanyia msaada wa maombi kila siku. Ilipozidi kuwa hivyo, nikazidi kulegea kabisa, nikapona. Nilipopona, kumbe shetani kusudio lake lilikuwa halijatimia bado. Alafu nikawa napona, lakini miguu ikawa mpaka wa Burundi na Tanzania. Nilipoenda kumtembelea, nikaenda huko, nikaenda kumwangalia. Bahati mbaya nikasikia mishipa ya huko inaanza kukata, inaanza kunikata. Kwa hiyo ikaanza kunikata kabisa, nikaishiwa nguvu. Rafiki yangu akaniambia hivi, hiyo mishipa imerudia tena? Maana alikuwa anajua tatizo nililonalo. Kaambia ndio imerudia. Kwa kipindi hicho nikalegea, mishipa ikalegea kabisa, nikadondoka. Akaniambia hivi, wewe huwezi kutoka hapa na miguu, acha nikutafutie pikipiki kurudishe wapi kwenu. Nikachukua pikipiki mtumishi wa baba ikanipeleka mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikatoka kwenye pikipiki, lakini mishipa ikiwa inaniuma, nikiwa naweza kutembea vizuri tu, lakini mishipa ilikuwa inapiga inauma kabisa. Ndipo nikaingia chumbani nikalala. Kwa vile nilikuwa nimeishiwa nguvu, nikawa sina namna, nikamwambia dada yangu aje mara moja, nikamwambia mpigie simu baba yangu mzazi aje. Kwa kipindi hicho baba yangu akaja, alipokuja mishipa tena ikazidi kukaza, ndipo ikalegea kabisa. Ilipolegea mtumishi wa baba ikalegea, nikashindwa kufanya chochote. Kipindi hicho tena wakanirudisha, wakaniweka pale kitandani nikalala. Mikono yangu ikawa haiwezi kufanya kazi, nikawa siwezi kunyanyua hata kitu kidogo chini ya wastani wa kilo ndogo, nikawa siwezi kunyanyua. Mtumishi wa baba, nikawa siwezi kunyanyua, yani nikawa siwezi kufanya chochote, nikabaki nimelala. Nilipobaki nimelala, ndipo yani hiyo hali tena ikajirudia. Sasa kwa hiyo hali wakamjulisha mama yetu, akamwambia hivi, mtoto hali yake imerudia tena. Mama yetu akasema hivi, kiukweli kitu yani mimi wakati wa kuja huku muda huu sina maana, nimetingwa na vitu vingi. Kwa hiyo ndipo dada yangu Christina akaniambia hivi, mdogo wangu, mimi sina cha kukusaidia kwa sasa, lakini ngoja nitafute namna ya tiketi angalau kama utaipata, twende wapi kwa mfalme, angalau kaombe urudishe hali yako. Kwa hiyo nikazidi kwa kwenye hiyo hali, ndipo dada Christina akawa anawasiliana na Madina pale. Wakawasiliana sasa, Madina akasema hivi, siwezi kumsomea ramani akiwa kwenye hali hiyo, mlete akae huku ili mradi asomewe akiwa yuko huku. Ndipo baba yangu akatafuta tiketi ya kupambana, akapata tiketi akafanya, nikaja naye.
Kaja naye.
Sasa kuja naye ikawa ndio hivyo, nikaja baba hapa mpaka Ijumaa, ndipo mpaka sasa hivi akanipa msaada mpaka sasa hivi niko hivi baba.
Kwa hiyo sasa unajisikiaje?
Baba, sasa hivi najisikia vizuri. Najisikia vizuri, sina tatizo lolote. Iwe ni la kimwili, iwe ni tatizo lolote lile baba. Japokuwa yaani mishipa iko vizuri, hailegei, iko vizuri baba.
Mishipa unaisikiaje kulegea?
Iko vizuri, silegei, sina tatizo lolote baba. Sasa hivi na uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa kutumia miguu yangu. Sina tatizo lolote lile.
Kwa jina la Zumaridi.
Sina tatizo lolote. Sina.
Umepona kwa jina la nani sasa? La Yesu au la Zumaridi?
Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ndio limeniponya mpaka leo mtu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama jinsi alivyojieleza mtoto mahali hapa, ni kijana mdogo sana na miaka 24, lakini akapata na masaibu kama haya ambayo ameeleza mahali hapa. Lakini alipata uponyaji kwa mfalme Zumaridi. Hajatumia jina la Yesu, ametumia jina la Mungu wa Zumaridi. Aliombea kwa jina la Yesu kule ikashindikana. Amekuja kwa mfalme kwa jina la Mungu wa Zumaridi amepona, kama jinsi unavyomuona. Amejielezea mwanzo wa ugonjwa wake mpaka amefikia hatua ya kuja hapa. Amekuja hapa hawezi kabisa. Mimi mwenyewe siku ya kwanza kumuona ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ambapo siku hiyo ameingia Ijumaa jioni, nilikuwa na ibada zangu hapa jioni. Akanikumbatia hivi, nikageuka nikamuona, sema huyu kijana wa wapi? Kumwangalia hivi nikashangaa amebebwa. Nikashinda, ikabidi nishangae. Lakini kwa neema ya Mungu leo huyu hapa habebwi, magongo hatembelei, anakimbia, anafanya kazi zote, anabeba maji kwa mikono yake miwili. Yani hana tatizo lolote kabisa kwenye mwili wake. Zilikuwa ni nguvu za giza zilizokuwa zinamsumbua, na maana zingempa ulemavu, na zilikuwa zimeshampa ulemavu, na maana ulemavu ungeendelea.
Ina maana sasa wako wangapi mbona wanapata na ulemavu kwa design ni wengi. Huwa mpaka leo wanatembea magongo, nguvu za giza zimewapiga, wanashindwa kutembea. Unakaribishwa kwa Mfalme Zumaridi. Mimi ndio King Zumaridi, mtawala wa dunia nzima. Mimi utawala wangu upo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kupitia nguvu ya Mungu. Sio utawala wa kibinadamu, utawala katika ulimwengu wa roho ambao unatoa matatizo kama haya. Barikiwe sana ndugu mtazamaji. Nimekuletea tu makala fupi ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Nimeona nikuletee makala fupi tu jinsi alivyoanza mtoto kuugua mpaka kuja kupata uponyaji wapi. Ametoka Kabanga. Kabanga ni masaa kama 7 kuja kufika mpaka wapi. Ni mbali, si ndio? Ni mbali sana. Ngara kabisa kule, yani mpaka wa kuelekea Burundi. Lakini kwao yeye ni Tanzania, Kabanga. Mpakani pale ndio kwao. Ndivyo hivyo mtumishi wa Mungu, barikiwe sana, unakaribishwa na Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua.
Kwa majina yangu wazazi walionipa naitwa Arseni Nikolausi.
Jina lake Arseni
Arsene Welasi, Welasi kwa majina yangu ambayo wazazi wangu walinipa.
Na mpaka sasa anasema yeye anamtumikia Mfalme Zumaridi, haiogopa dunia tena. Sema mimi nitakuwa hapa nikutumikie mfalme. Bye, barikiwe sana.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.